Jina yangu mheshimiwa, nimeumwa hapa Aleni ananijua, nimepigwa stroke miaka.
Aliyekunyang'anya nani?
Alikuwa ni mpenzi wangu, tumenyang'anyana, amenidhulumu, kila mtu RPC ananijua, ma OCD. Mheshimiwa, nimekuandikia hii barua, mimi nakuombea hadi umekuja Arusha hapa, mimi nakuombea tangu Dar es Salaam unavyosaidia watu. Nimekuja juzi ukiwa pale, nimekuja hapa sana, watu wanani hivi vyombo vya sheria vyote nawafuata na wheelchair, sikupata msaada na magari haya yanachinjwa. Ananiambia niende mahakamani, sina tena hata shilingi moja mheshimiwa.
Yeye yuko wapi?
Ameenda Songea, lakini magari yako yanachinjwa kule kwa Mrombo.
Yanachinjwaje?
Anatoa injini, anatoa makontena, anauza kimoja kimoja, maana hawezi uza bila mimi mmiliki ambaye ni director.
Yuko hapa hapa?
Ndio mheshimiwa, yako kwa Mrombo kule kwa kocha Kimori.
Magari yako sehemu gani?
Sipewi gaio lolote mheshimiwa, nimeteseka sana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzuri hivi, nimeshachakaa kabisa mheshimiwa.
Kweli chuma. Ah! Watu wana roho ngumu.
Mheshimiwa, nimemwambia Mungu siku moja nikuone Dar es Salaam, lakini umekuja hapa, ni maombi yetu. Sijui nashindwa niseme nini mheshimiwa.
Mume wako mmeachana lini?
Tuliachana miaka 6.
Mlipeana talaka?
Iko kwa Hakim James, ila amemwambia hakimu usizungumzie, ndio Hakim James kaniambia nije huku na nikitoka kwako niende mahakama kuu.
Yaani hakimu ndo akakwambia uje huku.
Kabisa Hakim James.
Hizo gari zina jina lako.
Kabisa mheshimiwa, na ninazo memorandum za Braille, sipewi hata mia, mimi naomba hata nauli ya kwenda nyumbani.
RPC yuko wapi? Atusaidie kitu hapo.
RPC anani.
Mimi nachomuomba RPC, umpe taarifa eneo ya magari yako yalipo. Atayachukua yale magari anayapaki pale Central.
Asante baba.
Alafu tunakubaliana na mwenyekiti wetu wa chapter ya Tanganyika Law Society hapa, atatupatia wanasheria wala kuandikia proceeding nzuri kabisa, alafu tunaifungua kesi mahakamani.
Asante. Asante baba.
Wakati huo magari yako sehemu salama, ili wewe una amani ya kwamba hakuna vitu vinavyofanya nini, ili mradi nyaraka za umiliki wa magari zinasoma jina lako.
Kabisa hivyo tu. Zote ni zangu baba, zote kabisa.
Kwa hiyo yeye RPC atapitia hizo nyaraka, kesho magari yanachukuliwa na hamia pale. Tumeelewa mamangu?
Asante baba.
Alafu wanasheria wanakutengenezea utaratibu, alafu tunaenda mahakamani kufungua nini?
Asante baba.
Kufungua kesi. Na kama akiona kupitia watu wake RPC akigundua kwamba hilo jambo linaweza kuisha kwenye utawala wa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au kwake polisi, yule mhusika ataitwa, mtakaa kitako, mtaelewana na kesi inaisha. Bado nampenda?
Hapana baba. Nampenda lakini
Usio kanigeuka baadaye.